ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama kawaida yangu ni kuzirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutuafikia tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika hii majlisu dhikri, kikao kitukufu cha kumtaja yeye na kumuomba yeye. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwetu sisi. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla wetu tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kama tulivyokutangazieni kila siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumamosi jioni na siku ya Jumapili asubuhi tutaendesha semina elekezi kuwaelekeza watu namna watakavyoshiriki vyema katika dua ya Ahli al-Badri ambayo tunataraji biidhnillahi taala kuifanya tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Sasa ili mtu aweze kushiriki vizuri na mambo yake yaweze kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tukaonelea ni vyema tuwe na semina ambayo itafanyika kila siku ya Ijumaa jioni na siku ya Jumapili na siku ya Jumamosi jioni na siku ya Jumapili asubuhi. Miongoni mwa yale mambo ambayo yatafanya dua yako ya tarehe 8 mwezi wa 10 ijibiwe ni kutambua thamani ya maswahaba wa Mtume, ni kutambua mchango wa maswahaba wa Mtume walioutoa katika dini hii na hasa waliposhiriki vile vita vya Badri. Hili ni jambo kubwa, kila mmoja anatakiwa awe nalo, kujua thamani ya maswahaba, kujua mchango wa maswahaba walioutoa katika kuipigania dini wakati wa vita vya Badri. Kwani kutambua hivyo min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kutambua jambo hilo ni miongoni mwa matendo mema ambayo Muislamu anaruhusiwa kujikurubisha nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kujibiwa dua yake. Miongoni mwa yale mambo ambayo yanaweza yakapelekea dua yako kutokujibiwa ni kutokujua thamani, ni kutokujua mchango walioutoa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa waliposhiriki vita vya Badri. Sasa utaijuaje thamani na utaujuaje mchango wao bila kuelezwa? Ndio maana tumeweka semina hizi, tukuelezeni kazi kubwa walioifanya masahaba ili mjue thamani yao na mujue mchango wao, ili iwe ni sababu ya kujibiwa dua zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Maka na akapewa utume katika mji wa Maka. Na alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'wa yake ilipita katika marhala mbili kama si tatu. Marhala ya kwanza aliwafikishia watu wa nyumbani kwake, na marhala ya pili aliwafikishia jamaa zake wa karibu, na marhala ya tatu aliifikisha kwa watu wote. Tunaposema da'wa ya Kiislamu ni yale malinganio ya Uislamu, mahubiri ya Kiislamu yamepita katika hatua tatu. Kwanza ni watu wake wa nyumbani, lakini pia ndugu zake wa karibu, na baada ya hapo akaifikisha kwa watu wote. Alipoifikisha kwa watu wa nyumbani kwake, awwalu man amana birrasuli Khadija, aliyekuwa wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Bibi Khadija. Lakini akafuatiwa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, watu wa nyumbani hao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifikisha kwa wale ndugu zake wa karibu. Hawakumkubali ndugu zake wa karibu isipokuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwa mara ya pili tena akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatua ya tatu alisimama katika Jabal Safa, kisha akasema, ya ma'ashara Quraish, enyi kundi la Makuraish, inni wallahi ma a'lamu shabban fil arabi jaa qaumahu bi afdal mimma qad ji'tukum bihi, hakika mimi sijamuona kijana katika bara la Waarabu ambaye amewaendea jamaa zake na kitu bora kuliko hiki nilichokuleteni. Inni qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, kwa hakika mimi nimekuleteeni khairi ya dunia na akhira. Wa amarani Allahu an ad'ukum ilayhi, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikulinganieni kwake, mumwabudu yeye peke yake na muache kuabudu masanamu, msimshirikishe na chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameitangaza da'wa yake kwa watu wote, ndipo watu wa Maka walipoanza kumfanyia maudhi. Palipita mambo mengi, lakini la mwisho kabisa walilokubaliana watu wa Maka ni kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakubaliana watoe kwenye kila kabila kijana mwenye nguvu na awe na silaha madhubuti, waizunguke nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamgojee Mtume akitoka, wamvamie, wampige pigo moja, kisha damu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam itawanywe kwenye makabila yote ya Kikuraishi, makabila ya Waarabu, ili Bani Hashimi wasijue ni nani aliyehusika kuua, kwani wakimjua aliyehusika itakuwa ni sababu ya wao kulipiza kisasi. Na hapa ndipo inapoanza safari ya kwenda kupatikanwa vita vya Badri. Natakeni na kutakeni muwe makini na muhudhurishe nyoyo zenu ili mjue thamani ya hawa masahaba, mjue mchango wao, ili iwe ni sababu ya kujibiwa dua yenu tarehe 8 mwezi wa 10, tusemeni inshallah. Walivyokubaliana, falamma kana atamatu minal layl, ulipofika ule wakati wa usiku, wasada alhuduu, hali ya hewa ikatulia kabisa. Maana kuna usiku bado watu wako mitaani, Lakini kuna ule usiku hali ya hewa imetulia, kila mmoja yuko nyumbani kwake na huenda amelala, anakoroma na ndoto zinamwijia. Sasa tunaambiwa falamma kana atamatu minal layl, ulipofika ule usiku, wasada alhuduu, hali ya hewa ikatulia, wanama ammatu nnasu, na watu wote wakalala. Jaa almadhkuruna ila baitihi sallallahu alaihi wasallam, wale vijana walioandaliwa na wakapewa silaha wakaja kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa siri. Wajtamau ala babihi, wakakusanyika kwenye mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yarsudunahu, wakimgojea Mtume, wahum yadhunnunahu naim, na hali ya kuwa wao wanadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala. Kumbe Mtume kishapewa habari siku nyingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba washirikina watakuja kuizunguka nyumba yako kwa lengo la kukuua. Kwa hiyo wakawa wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakidhani kwamba Mtume amelala. Hata idha qama wa kharaja, wanamngojea ili akisimama akatoka tu nje, wathabu alaihi, wapate kumrukia, wampige pigo moja, wapitishe yale waliokubaliana. Wakanu ala thiqatin wa yaqinin jazima, na walikuwa wanaamini na walikuwa wana uhakika min najahi hadhihi almuamarati dania, kwamba watapitisha haya makubaliano duni. Yani wao walikuwa wana uhakika na walikuwa wanaamini tena uhakika wenye nguvu kwamba mipango yao iko sawasawa na hili walilokubaliana watalipitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ulipofika ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ilhamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia toka mbele yako, mbele yao, ukiwasomea aya ya 9 iliyoko katika surati Yasin. Aya yenyewe inasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawafunika wakawa hawaoni. Mwenyezi Mungu akampa maelekezo achukue mchanga asome aya hii, na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga kisha akasoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipowasomea Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, wote wale walilala usingizi, wakawa hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukio hili Mwenyezi Mungu analizungumza, anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka ya Muhammadi walipokupangia njama wale waliokufuru, liyuthbituka, ili wakufunge, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe. Wayamkuruna, na wakaweka mipango yao sawasawa. Wayamkuru Allahu, na Mwenyezi Mungu akapindua ile mipango yao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupindua njama. Mwenyezi Mungu analizungumzia tukio hili wakati Makureishi wanataka kumuua Mtume. Mtume kachukua mchanga kasoma waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akapita mbele yao akawamwagia mchanga, na wao wakiwa wamelala wanakoroma na hawakumuona Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ndugu zangu ikitumika vizuri kama tunavyokwenda kuitumia tarehe 8, aya hii ambayo Mtume aliwasomea wale Makureishi ikitumika vizuri, adui yako hawezi kukuona. Kama anataka kuja kukufanyia uadui, amekukuta mahala na anajua kabisa yule ni fulani, akishakufikia hakuoni.
Na ndivyo ilivyo ukiizindika nyumba yako kupitia aya hii ikatumika vizuri. Mchawi yoyote anapokuja nyumbani kwako kutaka kuchezea, anaweza asione nyumba, anaweza akaona bahari, anaweza akaona kichaka. Aya hii ikitumika vizuri. Ndio maana siku zote huwa nakuelezeni hii Qur'ani tibyanan likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi wa kila kitu. Ukiitumia Qur'ani kwenye maradhi utafanikiwa. Ukiitumia kwenye ugumu wa mali utafungukiwa. Ukiitumia katika ugumu wa biashara Allah atakufanyia wepesi kwenye biashara yako. Ukiitumia katika masala ya ndoa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye ndoa yako. Alimuradi hii Qur'ani tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Tazama hapa Mtume anapitaje, watu wameizunguka nyumba. Allah anampa ilham, chukua mchanga, soma aya ya 9. Kweli wale mabwana wanalala na hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya hii ndiyo iliyoandikwa kwenye hiyo chupa uliopewa baada ya kuwa umejiandikisha. Aya hii aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapita, waqad fashalat Quraish fi khattatihim fashlan dharia. Makureishi wakashindwa kwenye huo mpango wao, wakafeli tena kufeli kukubwa. Ma ghayati tayaqudhi wa tanabuhi, pamoja na kwamba walikuwa makini mno wakati wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba hawakuwa makini, walikatazana asilale hata mmoja, wakawa makini sana, lakini ghafla wakafunikwa na kitu, wakakoroma. Idh kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min albaiti, ambapo Mtume akapita kutoka nyumbani kwake, wakhtaraka sufufahum, na akazichana zile safu zao, wa akhadha hafnata min albatha, akachukua gao la mchanga kutoka ardhini, wajaala yaqul, na akawa akisema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, akawamwagia ule mchanga kwenye vichwa vyao. Kabla ya kujua thamani ya maswahaba waliopigana vita vya Badri, kujua mchango wao, lazima kwanza tujue mchango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawamwagia mchanga, falam yabqa minhum rajulu illa waqad wada'a ala ra'sihi turaban, hakuna aliyebakia miongoni mwao wale Makureishi isipokuwa Mtume aliweka juu ya kichwa chake mchanga. Wa madha ila baiti Abi Bakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya sahaba wake Abu Bakar Siddiq, kwa sababu huyu ndio waliopanga naye watoke naye Maka waende wapi? Madina. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Bakari, fakharaja ila ghari Thawri, wakaanza safari, wakatoka mpaka wakaenda katika pango moja linaloitwa Gharu Thauri. Pango la Thauri hili liko upande wa kulia kama unaelekea Madina ukitokea Maka. Faqad jaahum rajulu mimman lam yakun ma'ahum, wakati wale mabwana wamelala pale, akaja bwana mmoja ambaye hakuwa pamoja na wao, akawashtua, wakashtuka. Akawauliza, madha tantadhiruna, nyinyi mnangojea nini hapa mlangoni kwenye nyumba ya Muhammad? Qalu Muhammadan, wakasema tunamngojea Mtume Muhammad. Yule kijana akawaambia, khibtum wa khasirtum, mmeenda patupu na mmepata hasara. Yani mmefanya kazi isiyokuwa na mafanikio. Ukifanya kazi isiyokuwa na mafanikio, maana yake umepata hasara. Ndiyo maana ya kuwaambia khibtum wa khasirtum, mmeenda patupu na mmepata hasara. Qad wallahi marra bikum, ninamwapa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Muhammadi amepita mbele yenu. Wadharra ala ruusikum turab, na amekumwagieni kwenye vichwa vyenu mchanga. Wantalaka lihajati, na akapita kwa ulaini kwenda kutimiza haja zake. Qalu wallahi ma absarnahu, wale mabwana wakasema tunamwapa Mungu hatujamuona. Waqamu yanfudhuna turaba an ruusihim, na wakasimama hali ya kuwa wanapangusha mchanga kutoka kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo utaona Mtume aliisoma aya hii na akatumia nini?
Akatumia mchanga. Ndio maana tunakuambia tarehe 8, kwa wewe unayetaka kutengeneza mwili wako, lazima uje na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia. Njoo na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, njoo na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, pia mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto, na mchanga wa eneo lako la kichwani. Mchanga unatumika sana katika kushambulia uadui, katika kuangamiza uadui, katika kulipa kisasi, katika kukinga. Mchanga unatumika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutumia maji hapa, hakutumia mti hapa, isipokuwa alitumia nini? Alitumia mchanga. Na sisi lazima tutumie mchanga. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kishaondoka kenda Maka, yalipita mambo mengi sana. Akaenda akautangaza Uislamu kule Madina, na watu wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Ilikwenda mpaka Mtume sasa anataka kulipa kisasi. Kwa kuwa Waislamu walifukuzwa Maka, wakanyang'anywa mali zao, na wao sasa wanataka kulipiza kisasi kama walivyonyang'anywa mali, na wao wawanyang'anye hao washirikina. Kuna msafara uliokuwa chini ya Abu Sufyan, ulikuwa unakwenda Shamu kwa ajili ya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata taarifa kwamba Abu Sufyan anatoka Shamu akiwa amebeba biashara, akiwa amebeba mali za Makuraishi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wangu wangu akawatangazia masahaba watoke kwa ajili ya kwenda kuvamia ule msafara waweze kuchukua zile mali, hali ya kuwa Mtume analipa kisasi kwa kitendo walichofanyiwa yeye na masahaba. Lakini jambo hili halikuwezekana la kuuvamia ule msafara na kuuteka. Ulibahatika ukachoropoka ukaenda paka Maka. Walipofika Maka wakakusanyana wale mabwana ili waje wapambane sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kwamba Mtume hakuwa amejiandaa kwa ajili ya vita. Alikuwa anakwenda kuuvamia msafara mdogo sana, tena wa kibiashara tu unaotoka Maka. Hakukusudia vita Mtume, lakini ulifanikiwa ule msafara ukachoropoka. Watu wa Maka walivyopewa taarifa, wale washirikina wakajikusanya sasa, na wao wanataka kuja kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume baada ya kupata taarifa ya kwamba wamejiorganize kwa ajili ya kupigana na yeye, na yeye Mtume alikuwa na watu 313 tu, na wale Makuraishi wamejiorganize ni wengi. Pale pale akaweka kikao na maswahaba. Na hapa nataka utambue sasa thamani ya hawa maswahaba, mchango wa hawa maswahaba kwenye dini hii. Kule kutambua kwako thamani yao na kutambua kwako mchango wao itakuwa ndio sababu ya kujibiwa dua yako ya tarehe 8 mwezi wa 10. Mtume akaitisha kikao kuwataka ushauri Muhajirina wachache na Ansari. Je, tuingie kwenye hivi vita? Maana yake hivi sasa vinakwenda kuwa vita. Maswahaba walimwambia nini Mtume? Walimwambia, ya Rasulallah, ukituamrisha tupige mbizi kwenye hii bahari pamoja na wewe, sisi tuko tayari kupiga mbizi tukaogelea pamoja na wewe na kwenda mahala popote unapopataka. Alipoambiwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha Mtume akasema, siru wa abshiru, nendeni maswahaba wangu na furahini maswahaba wangu, fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qad wa'adani ihda ta'ifataini, ameniahidi atanipa kundi moja katika hayo makundi mawili, imma lile kundi la Shamu au lile kundi la watu wa Maka. Na maswahaba walikuwa wanatamani sawa sana wapewe kundi la Shamu kwa sababu ndio lenye biashara. Walikuwa hawatamani kupewa ili kundi la Maka kwa sababu ili kundi la Maka ni la kupigana vita. Kwa hiyo wao walikuwa wanatamani sana wapewe ili kundi mojawapo hili linalotoka Shamu ili wauvamie ule msafara waweze kupata mali.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomkubalia masahaba kwamba tuko tayari, hata ukituamrisha tuogelee na kupiga mbizi kwenye bahari hii, tuko tayari kuogelea pamoja na wewe. Ndio Mtume akawaambia siru wa abshiru, nendeni na furahini. Fa inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qad wa'adani ihda taifataini, ameniahidi ya kwamba atanipa moja katika haya makundi mawili. Wa fi masai dhalika al-yaumi, na jioni ya siku hiyo, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istikhbaratihi, Mtume aliwatuma wapelelezi ili waende wakapeleleze habari za wale washirikina. Waqama bihadhihi al-amali thalathatu min qadati al-muhajirin, wakasimama kwa ajili ya kuifanya kazi hii vijana watatu miongoni mwa watu wa Maka, miongoni mwa wale muhajirin, wanakwenda kupeleleza sasa habari za wale washirikina waliotoka Maka. Ikafikia wakati wakawakamata vijana ambao walikuwa wanateka maji kwenye kisima, wakawauliza, nyinyi ni kina nani? Wale mabwana wakasema, sisi ni watumishi wa msafara wa Makureishi unaotoka Maka kuja kupigana na Muhammadi. Majibu hayo hayakuwapendeza hawa masahaba, kwa sababu wao walikuwa wanatamani wajibiwe, sisi ni wafanyakazi wa msafara wa Abu Sufiani unaotoka Sham, kwa sababu tamaa yao ilikuwa wauvamie ule msafara wachukue mali. Sasa walivyoambiwa sisi ni vijana tumetumwa na Makureishi wa Maka ambao wanakuja kwa lengo la kupigana na Muhammadi, tumetumwa tuwachotee maji tuwapelekee. Masahaba hilo halikuwafurahisha. Wale vijana wakaja nao mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Mtume anaswali. Sasa katika hali ya kumngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawauliza tena, nyinyi ni kina nani? Wakasema nahnu suqatu Quraish, sisi ni watumishi ambao tunawatekea maji Makureishi wale. Fakariha alqaumu, masahaba wakachukia. Warajau an yakuna li Abi Sufyan, na wakatarajia kwamba wale vijana wangelikuwa ni vijana wa Abu Sufyan. Ikabidi wawaadhibu sasa, wawapige. Wale vijana walivyopigwa wakaona tunafia bure, ni kitu gani? Bora tuseme urongo. Wakasema nahnu li Abi Sufyan, sisi bana ni vijana wa ule msafara wa Abu Sufyan. Fatarakahuma, waliposema hivyo masahaba wakawaacha. Walamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomaliza kuswali, qala lahum kal'atibi, alisema kuwaambia masahaba wake kama vile anawalaumu. Aliwaambia nini? Idha sadaqakum darabtumuhuma, nyinyi watu wakikuambieni ukweli mnawapiga. Wa idha kadhabakum taraktumuhuma, wakikuambieni uongo ndio mnawaacha. Sadaqa wallahi innahuma la Quraishi, hawa vijana wamesema kweli, wao ni watumwa, ni watumishi wa msafara wa Makureishi unaotoka Maka kuja kupigana na sisi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale vijana, hebu niambieni hao Makureishi wanaokuja kupambana na sisi wako wangapi? Vijana wakasema wako wengi sana, lakini hatujui idadi yao, ni wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha swali, akawauliza kam yanharuna kulla yawm, kila siku wanachinja ngamia wangapi? Wakasema yauman tis'an wa yauman ashara, kuna siku wanachinja ngamia 9 na kuna siku wanachinja ngamia 10. Yaani ngamia 9 zinachinjwa na zinaliwa zinaisha. Kuna siku nyingine zinachinjwa mpaka 10 zinaliwa zinaisha. Alivyoambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alqaumu fima baina 900 ila al-alfi, hao wanaokuja kupigana na sisi idadi yao ni kati ya watu 900 au 1000. Kumbuka maswahaba walikuwa ni 319, lakini hao wanaokuja kupigana na maswahaba na Mtume Wako baina ya 900 na 1000. Na hapa ndio nataka mjue thamani ya hawa waliopigana vita vya Badri, kwani kujua thamani yao na mchango wao kwenye hii dini ndiyo sababu ya nyinyi kujibiwa dua yenu ya tarehe 8. Ndiyo maana tukasema semina ni muhimu sana. Kuna wengine wanajiandikisha tu halafu hawana habari ya kuja huku semina. Huwezi kujua thamani ya maswahaba hawa, huwezi kujua mchango walioutoa maswahaba katika dini hii, ambapo kulijua hilo tu min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ni miongoni mwa matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa ajikurubishe nayo kwa Mungu ili apate kujibiwa dua yake. Sasa kama wewe hujui mambo haya, unajikurubisha vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo maana tukasema semina elekezi ni muhimu sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa tu kwa siku moja wanachinja ngamia 9 au ngamia 10, akasema alqaumu fima baina 900. Alipoambiwa wanachinja ngamia 9 au 10, akasema watu wanaweza wakawa 900 au 1000. Thumma qala, kisha Mtume akawauliza, faman fihim min ashrafi Quraish, hivi katika wale wakubwa kubwa wa Kikureishi wale ni nani yupo katika hilo kundi? Anataka ajue wanaokuja kushiriki kwenye dua katika wale mabwenyenye wa Kikureishi yuko nani? Wale vijana wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko bwana mmoja anaitwa Utba wa Shaiba ibn Rabia. Hawa wawili ni watoto wa Rabia, ni Utba na Shaiba. Abul Bukhturi ibn Hisham naye yumo, Hakimu ibn Hizam naye yumo, Naufal ibn Khuwailid naye yumo, Harithi ibn Amir yumo, wa Tuaimatu ibn Adi yumo, wa Nadhir ibn al-Harith, wa Zam'at ibn al-Aswad, wa Abu Jahal ibn Hisham, wa Umayya ibn Khalaf. Akawataja wale mabwenyenye wa Kikuraishi wanaitwa ashrafu Quraish, akasema wapo na wenyewe. Alivyoambiwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaelekea masahaba wake akawaambia, hadhihi Makka qad alqat ilaikum afladha kabidiha, masahaba yangu we, hii hapa Maka imekuleteeni krimu yake. Maka ile ndio ilikuwa ni krimu ya mji wa Maka. Akawaambia hadhihi Maka qad alqat ilaikum afladha kabidiha, hii hapa Maka imekuleteeni krimu yake, mkiwamaliza hawa mumeimaliza Maka. Somo letu la leo ni kujua thamani ya maswahaba na mchango wao kwenye dini hii, kwani kujua hivyo ndio itakuwa ni sababu ya kujibiwa dua yenu ya Ahlul Badri ya tarehe 8. Naenda narudi nyuma kukumbusheni kwa nini somo hili. Basi katika usiku ule Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mvua usiku ule, kama vile kesho vita vinapiganwa usiku, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mvua. Fakana ala almushrikina wabalan shadida, kwa washirikina hiyo mvua ikawa ni ukungu mkubwa, ukungu mkali. Mana'atuhum min ataqaddumi, uliowazuia kupiga hatua, kusonga mbele. Si mnajua ule ukungu ukija huwezi kuenda, maana hamuonani. Wakana ala almuslimina tallan taharahum bihi, na kwa Waislamu ile mvua ikawa ni umande uliowasafisha. Wa adhhaba anhum rijsa shaitani, na ile mvua ikawaondoshea ule uchafu wa shetani. Na sisi tunataraji kwa kisomo hiki cha Ahli al-Badri, Allah anakwenda kutusafisha ule uchafu wa mashetani kama alivyowasafisha masahaba wa Mtume. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Kwa hiyo ile mvua ikawa kwa Waislamu ni umande, ni maji masafi yaliyowasafisha kutokana na uchafu wa shetani. Lakini mvua ile ikawa ni sababu ya kuimarisha ardhi kwa Waislamu. Wa thabata al-aqdamu, na zile nyayo zao zikaweza kuthibiti vizuri kwenye ardhi, kwa sababu ardhi ikawa ngumu, hawakuweza kupata utelezi. Ikawa sasa wanajiandaa na kupambana. Maana kuna mtu mwingine akiambiwa dua ya Ahlul Badri hajui Ahlul Badri ni nini. Wakawa wanajiandaa kupambana. Akatokea sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Saad ibn Muadhi, akamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ala nabni laka arishan takunu fihi, kwa nini tusikujengee kibanda kinachotokana na makuti ya mtende? Wewe utakaa kwenye hicho kibanda, sisi tutakuwa tunaenda kupambana na adui, wewe uko kwenye kibanda. Fa in a'azana Allahu, ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa nguvu, wa adhharana ala aduina, tukamshinda adui yetu, kana dhalika ma ahbabna, hayo itakuwa ndio yale tunayoyapenda sisi, kupewa nguvu na Allah tumshinde adui yetu. Wa in kana al-ukhra, na kama kutatokea jambo jengine ikatokea sisi tunashindwa, jalasta ala rakaibika, wewe haraka sana utapanda mnyama wako, wala hikta biman waraana, kisha utarudi Madina kukutana na ndugu zetu, kwa sababu safari hii imetokea ghafla. Kuna wengi hawakujua kama tunakwenda kupambana, wamebakia Madina, lakini wanakupenda kuliko tunavyokupenda sisi. Kwa kama itatokea tumeshindwa, wewe utapanda mnyama wako na utarudi haraka Madina, utakwenda kukutana na masahaba wengine ambao wanakupenda zaidi kuliko ni sisi. Itakuwa ni sababu ya kuanza mashambulizi upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubaliana na hilo wazo la kujenga kibanda, ili amri yake mtume iwe inatoka kwenye hicho kibanda, mtume awe anatoa amri yake akiwa humo. Fa athna alaihi Rasulullah sallam khair, mtume akamsifia khairi yule sahaba, wadaa lahu bi khairi, na akamwombea dua ya khairi kwa ushauri mzuri. Wabana almuslimuna arishan fi shimali sharqi limaidani alqital, Waislamu wakamjengea mtume sallallahu alaihi wasallam kibanda kushoto mashariki mwa uwanja wa vita vya Badri, wakajenga kibanda. Thumma abba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaishahu, kisha mtume akaliweka sawa sawa jeshi lake. Kumbuka wale washirikina wako 1000 au 900 na maswahaba wako 313. Kwa hesabu ya haraka haraka wengi watawashinda wachache. Haiwezekani watu 300 kupigana na watu 1000. Hebu ifanye tathmini hiyo. Ukifanya tathmini vizuri ndio utajua thamani ya hawa maswahaba, utajua mchango wao hawa maswahaba, na itakuwa ndio sababu ya wewe kujibiwa dua yako. Itakuwa ni sababu ya kuangamiza uadui ulioko kwenye mwili wako, kuurejesha kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuondolea uchawi ulionao, kuwaondoa mashetani, nuksi, vifungo, lakini pia kutengeneza kinga madhubuti katika mwili wako au katika nyumba yako, kwa sababu dua yako inakwenda kujibiwa kwa kule kutambua thamani ya hawa masahaba waliopigana vita vya Badr. Thumma abba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaishahu, kisha mtume akaliandaa akaliweka sawa jeshi lake. Wajaala yunashidu rabbahu, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anambembeleza Mola wake, anamuomba Mola wake ili ampe ushindi. Na miongoni mwa maajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kesho vita vinapiganwa, alivyoingia kwenye uwanja wa vita akawa anasema hadha masra'u fulani ghada wa hadha masra'u fulani ghada, hii sehemu ndio atakayofia fulani, na hii hapa atafia fulani, na hii hapa atafia fulani. Yani kama vita vinapiganwa kesho, mtume anaingia kwenye uwanja wa vita kukagua, kisha anaweka alama, anasema hii sehemu atafia Abu Jahal, hii sehemu ndio atakayofia Umayya ibn Khalaf, hii sehemu ndio atakayofia fulani. Na kweli kesho yake yule aliyeambiwa atafia pale hakuvuka ile sehemu, isipokuwa alifia pale pale, hakuvuka hiyo sehemu. Na sisi tunamuomba Allah kwa baraka ya dua hii ya Ahli al-Badri, maadui zetu baada ya kuimaliza dua tu wasivuke mahala walipo, Allah waangamize. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Tusinyanyuke hapa kwenda mahala popote isipokuwa awe ametuangamizia uadui. Tusemeni amin. Amin. Awe amewaangamiza mashetani walioko katika miili yetu. Tusemeni amin. Amin. Kwa hiyo mtume anaingia katika uwanja wa vita, kisha anaweka alama, hadha masra'u fulani, hadha masra'u fulani, mahala hapa ndiye atakayefia fulani, hapa atafia fulani, hapa atafia fulani. Na kweli ikatokea hivyo.
Mtume akawa anambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile siku ya vita sasa, na akawa akisema Allahumma anjiz li ma wa'atani, e Mwenyezi Mungu nakuomba nipitishie yale ulioniahidi. Unshiduka ahadaka wa wa'adaka, ninangojea ahadi yako ulioniahidi. Intuhlaku hadhihi al'asaba, ukiachia Mola wangu kikundi hiki kikaangamizwa, lan tu'bada abadan, wewe hutoabudiwa milele. Miongoni mwa maneno aliyokuwa akiyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa balagha fil ibtihali, na Mtume akaenda mno katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta saqata ridauhu, mpaka shuka yake Mtume ikaporomoka ikaanguka, yani kile kiremba chake Mtume kikaanguka ardhini. Faraddahu ilaihi Siddiqi, Abu Bakar akachukua akakirejesha tena. Waqala hasbuka ya Rasulullah, Abu Bakar akamwambia Mtume inatosha sasa. Wa auha Allahu ila malaikatihi, pale pale Mwenyezi Mungu akafunua wahai kuwafunulia malaika wake akiwaambia inni ma'akum, hakika mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabitu alladhina amanu, nendeni mkawape ithbati wale walioamini. Mwenyezi Mungu anafunua wahai kwa malaika waje wawasaidie Waislamu. Anawaambia inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabitu alladhina amanu, nendeni mkawape ithbati wale walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, nitaingiza nitaweka kwenye nyoyo za wale waliokufuru uoga. Wa auha ila rasulihi, kisha Mwenyezi Mungu akafunua wahi kwa mtume wake akimwambia anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin, hakika mimi nitakupeni msaada wa malaika 1000 nitakaowaleta kwa awamu. Allah akaleta msaada wa malaika, na sisi tunataraji siku hiyo Mwenyezi Mungu atatushushia malaika hapa, tusemeni amin. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu majalasa qaumu fi baiti min buyutillah, hawakai watu kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatiluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hao watashukiwa na utulivu, wahafatuhumul malaika, na watazungukwa na malaika. Kwa hiyo haikufungwa kwamba malaika waliishia kwenye vita vya Badri tu. Hata mahala ambapo panafanyika dhikri, Mwenyezi Mungu hushusha malaika. Sasa kwa dhikri hii ambayo tutakayomuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa aya zitakazosomwa siku hiyo na adhkari zitakazoletwa siku hiyo na auradi, tumuombe Allah tuteremshie malaika kama vile alivyowateremsha katika vita vya Badri. Na mimi naamini Allah atatuteremshia, tusemeni inshallah. Sasa wakashushwa malaika 1000 kuungana na Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahai huo, pale pale akasema, abshir ya Aba Bakar, furahi ewe Abu Bakar, ataka nasru min Allah, imekuijia nusura kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hadha Jibril, huyu hapa Jibril mimi namuona huyu. Akhadha bi'anani farsihi yaquduhu, ameshika hatamu ya farasi wake anamuongoza. Thumma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akatoka mimbabi arishi, kwenye ule mlango wa kile kibanda, kupitia ule mlango wa kibanda akatoka mtume. Wa huwa yathibu fi dar'i, naye mtume anachupa anaruka akiwa amevaa lile kofia la vita. Wayakulu, na akisema maneno haya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, kundi la makafiri litasambaratishwa na watageuka wakitupa mgongo hali ya kuwa wanakimbizana. Na haya pia maneno yameandikwa kwenye hiyo chupa uliopewa, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, Mwenyezi Mungu atausambaratisha ule umoja wa makafiri na watatupa mgongo hali ya kuwa wanakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwenye uwanja wa vita huku anayasema maneno haya. Thumma akhadha hufnatan min alhasba, pale pale mtume akachukua gao la mchanga ardhini. Fastaqbala biha Quraishi, akawaelekea Makuraishi na lile gao la mchanga. Wakala, na akasema mtume, shahatil wujuhu. Alipoyatamka maneno haya, warama biha fi wujuhihim, lile gao la mchanga akawatupia kwenye nyuso zao. Fama minal mushrikina min ahadi illa asaba ainaihi, wa anfihi wa fammihi wa udhunaihi. Hakubakia yoyote miongoni mwa wale washirikina isipokuwa ule mchanga ulimfika kwenye macho yake, kwenye pua yake na kwenye masikio yake. Ule mchanga ulikwenda kudhoofisha nguvu zao. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka. Waislamu waliibuka kuwa washindi kwenye hivyo vita vya Badri wakiwa 313 na makafiri wakiwa 1000. Na lau Waislamu wangeshindwa siku hiyo, Mwenyezi Mungu asingeabudiwa. Kwa hiyo hata dini tulionayo hii leo ni kwa sababu ya vita vya Badri. Ndio maana unasikia kuna dua ya Ahli al-Badri. Na dua ya Ahli al-Badri sio kuwaomba hao waliopigana vita vya Badri. Ikiwa unawaomba waliopigana vita vya Badri na hali ya kuwa wamekufa, tena unawaomba kwenye mambo ambayo hakuna mwenye kuyaweza isipokuwa Allah, utaingia kwenye ushirikina. Nini tunachokifanya? Tunachokifanya, tunatambua mchango wao, tunatambua thamani yao kwenye dini hii. Kutambua mchango wao na thamani yao, min al-a'mali saliha allati yataqarrabu biha al-'abdu ila Allah, ni miongoni mwa matendo mema ambayo inafaa mja wa Mwenyezi Mungu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo hayo, na ikawa ni sababu ya kujibiwa dua zake. Wapo watu ambao wamefanya dhulma wakasomewa Ahlul-Badri, ikawa ni sababu ya kuangamia. Kuna wengine wamekwenda kuchezea majumba ya watu yaliyosomewa Ahlul-Badri wakadhalilika, na waliporejea makwao hawakutoka isipokuwa mauti yaliwakuta wakiwa ndani. Lakini wapo watu wengine ambao walikwenda kuvamia majumba ya watu, ikawa ni sababu ya kuanguka na kubakia pale pale, na watu kesho yake wakawashuhudia. Hii dua si ya kuchezea, majawabu yake ni haraka sana, ni dua yenye majibu ya tit for tat. Kwa hiyo siku hiyo tutasema Allahumma inna nas'aluka bisayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam almuhajir. E Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba kwa kutambua thamani na mchango wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayeanza kutajwa ni mtume. Kisha tutasema wanas'aluka bisayyidina Abi Bakar Siddiq almuhajiri, wanas'aluka bisayyidina Umar ibn al-Khattab almuhajiri, wanas'aluka bisayyidina Uthman ibn Affan almuhajiri, wanas'aluka bisayyidina Ali ibn Abi Talib almuhajiri. Yani wote wale waliopigana vita vya Badri 313 tutawataja siku hiyo. Lakini tukimuomba nani? Tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sio tukiwaomba wao. Ukiwaomba wao utakuwa wewe unafanya shirki. Unamuomba Allah kwa kutambua mchango wao na thamani yao. Kule kutambua mchango wao na thamani yao iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukujibu. Kwa hiyo jitahidi sana ujiandikishe kwa sadaka shilingi 10,000, upewe kadi yako na uwekwe kwenye daftari maalum na upewe chupa. Hii chupa siku zote tunaeleza ndani yake kuna vitu saba. Kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna mlinzi, kuna msaka uchawi, kuna mdawadawa, kuna msungururu na kuna chumvi ya mawe. Na tukaeleza mbaazi unatumika sana kuwaumbua wachawi. Mbaazi unatumika sana kushambulia uadui, unatumika sana kurejesha uadui, unatumika sana kukinga. Na tukasema mkunazi wenyewe minan nabatati almuhabbabati inda rasulillah, ni miongoni mwa mimea iliyokuwa ikipendwa sana na Mtume. Mtume akiwahimiza watu wapande mkunazi kwenye majumba yao, kwa sababu yatapata baraka, yatapata kinga na matatizo yataondoka kwenye majumba. Ndio maana akakataza isikatwe mikunazi ya Maka na Madina. Akasema man qata'a sidrata sawwaba Allahu ra'sahu fi an-nar, yoyote atakayekata mkunazi wa Maka au Madina, Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Alikuwa anataka miji hii miwili iwe ni miji yenye baraka, mabalaa yasiwepo, iwe ni miji yenye kinga. Ndio maana akazuia mikunazi ya Maka na Madina isikatwe hovyo. Kwa hiyo mkunazi tumeuweka humo, unatumika sana kubatilisha uchawi, kuangamiza uchawi, kufukuza mashetani, kukinga na kuondosha nuksi na mabalaa. Lakini mlinzi unafanya kazi kama ulivyo, unaitwa mlinzi na kweli unaweka ulinzi kwenye mwili, kwenye nyumba pia. Lakini msaka uchawi unafanya kazi ya kutafuta uchawi mahala ulipo, na si kuutafuta tu, bali na kuubatilisha, kuutengua na kuuangamiza na kuuteketeza kabisa. Sasa katika chupa kuna vitu saba hivyo, na kila kimoja katika hivi vitu vilivyomo humu vina kazi yake.
Hatuwezi kutaja kazi ya kila kimoja kwa sababu muda hautoshi. Lakini vitu saba vimo kwenye hiyo chupa. Lakini chupa hii imezungushiwa aya za Qur'an. Aya ya 17 katika surati Al-Anfal na aya ya 9 katika surati Yasin. Lakini pia maneno haya ambayo Mtume kayatamka wakati anaingia kwenye uwanja wa vita, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Na wakati anachukua mchanga anasema shahatil wujuh. Haya maneno yameandikwa, yamezungushwa kwenye hiyo chupa. Sasa hii chupa ukishajiandikisha unapewa, unakwenda kuiweka kwenye mto wako wa kulalia au unaifunga chini ya kitanda unacholalia. Kwa nini unafanya hivyo? Vitu vilivyomo kwenye hiyo chupa vikishirikiana na hizi aya za Qur'ani vina uwezo wa kusachi, kusaka, kutafuta matatizo yaliyoko kwenye mwili na kuyaweka humo. Haya matatizo utakuja nayo tarehe 8 kwenye dua ili tuyashambulie, tuyaangamize na tuyarejeshe kule yalikotoka na tutengeneze kinga. Lakini kama umejiandikisha kwa ajili ya kutengeneza nyumba yako ina mauzauza, haupati utulivu ndani ya nyumba, vitu vinatisha, utapewa chupa 4. Nazo hizi chupa 4 unakwenda kuziweka kwenye nyumba yako, mahala popote pale, kwenye kabati yako, alimradi hiyo nyumba iwe ni ile unayotaka kuikinga. Chupa hizi 4 zitafanya kazi ya kusachi matatizo yaliyoko ndani ya nyumba yako na kuwekwa humo. Tarehe 8 unakuja nazo hizi chupa kwa ajili ya dua ya Ahlul-Badri kushambulia matatizo hayo na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga. Sasa siku hiyo utakapokuja, ndio tunasema sasa uje na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, mchanga wa kivuli cha mkono wa kushoto, mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwani. Uhifadhi kwenye kitambaa, ufunge vizuri, uje nao hapa. Mtume alitumia mchanga katika kushambulia uadui, na sisi tutatumia mchanga katika kushambulia uadui katika dua yetu ya Ahlul-Badri. Wewe ambaye unataka kutengeneza nyumba, ni mchanga wa kona za nyumba yako, zile pembe 4. Kila kona chukua mchanga kidogo, weka kwenye kitambaa, funga vizuri, kisha uje nao. Na kama unahitaji kukinga kiwanja, mimi sikingi nyumba tu, bali eneo langu lote linataka kulikinga, chukua kwenye mpaka wa kiwanja chako katika zile kona 4. Na yule anayetaka kutengeneza shamba vile vile naye atafanya hivyo hivyo. Lazima uje na mchanga siku hiyo. Lakini siku hiyo ndio siku ambayo tunatoa suluhisho. Oili ni mafuta haya ambayo yamekamuliwa kutoka kwenye mbaazi, kwenye mkunazi, kwenye mlinzi, kwenye msaka uchawi, kwenye msungururu, kwenye mdawadawa. Vitu 6 tumekamua mafuta yake. Mafuta haya yanafanya kazi ya kushambulia uadui, kuangamiza uadui, kurejesha uadui, kusafisha mwili, kutia nuru, kurejesha mvuto, kuondosha nuksi, kufungua mafungo yale ya mafundo ya kichawi ambayo yako katika mwili wako. Ni mafuta, ni vizuri kuyapata. Mafuta yenyewe yatauzwa pale dukani. Unakuja na sadaka yako shilingi 10,000, nataka suluhisho oil, utapewa. Kisha ndio unakuja kwenye dua hapa. Hakikisha umekuja na mchanga, hakikisha umekuja na chupa zako siku hiyo, hakikisha umekuja na kadi, kwa sababu kuingia humu ni kwa kadi. Lakini tarehe 7 jitahidi jioni uje kwa ajili ya kuwashika wale wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, bata, kuku, njiwa, na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie wale wanyama iwe ndio sadaka ya dua yako. Tutapeana karatasi ambazo zinafundisha namna ya kutamka yale maneno, na ninakusudia inshallah zile karatasi nizitoe kesho Jumamosi, ili watu wazoezoee yale maneno. Unamshika ng'ombe kisha unazungumza yale maneno. Mwenyezi Mungu, ninakuomba mfanye ng'ombe huyu iwe ni sadaka ya matatizo nilionayo mimi, kwa sababu wewe umesema tukuombe ututatulie shida zetu kwa kutoa sadaka. Umetutaka tuombe kuponywa maradhi yetu kwa kutoa sadaka, na mimi nimechangia kwenye sadaka yangu hii shilingi 10,000, na kuomba sadaka hii iwe ni fidia ya matatizo nilionayo. Tutazigawa kesho zile karatasi ili mtu awe nayo kabisa. Kushika wanyama itaanza tarehe 7, lakini tutamalizia hiyo tarehe 8 kabla ya kuwachinja. Kwa hiyo watu wajiandae juu ya hilo. Baada ya kuyasema hayo, tutaingia kwenye dua ya leo, na baada ya dua sasa, wale ambao hawajajiandikisha Kadi zimebaki chache, ziko hapa na chupa zimebaki chache, watakuja kwa lengo la kujiandikisha. Kesho Allah akijalia, tutatoa ile dawa ya kutoa sumu kwenye mwili. Utakuja na chupa yako safi. Njoo na chupa yako safi kwa ajili ya kupewa dawa kwa ajili ya kutoa sumu. Lakini pia tutatoa kombe la bure. Kwa hiyo utakuja na chupa mbili. Chupa moja utaweka kombe na chupa nyingine utaweka dawa. Dawa hizi zinatolewa bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.